To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 16 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama gazeti hizo. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa wanakuambia mkeka ambao una odds kubwa, lakini pia bonus za kutosha. Jisajili kupitia promo code ya Sanga TV, lakini pia hakikisha kwamba umeweka mkeka wako kupitia Helabet. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au kiwaonesha hao, huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kocha Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika miaka 10 namba za Yanga balaa, miaka 10 namba za Yanga balaa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Namba ya kwanza ambako 546 ni mabao ambayo yameweza kufunga Yanga Afrika katika dakika au katika mechi 313 misimu 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2010 mpaka 2024, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonesha 703 ndizo pointi ambazo Yanga Afrika ameweza kukusanya katika michezo 313 katika msimu wa 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia namba zingine linaandika 595 ndiyo mabao ambayo Yanga Afrika imeweza kufunga Simba katika mechi 312 ndani ya msimu 10 ya ligi kuu Tanzania bara, huku 710 701 pointi ambazo Simba imeweza kukusanya kwenye mechi 312 iliyocheza katika msimu wa misimu 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club yashikilia rekodi ya kipekee. Simba Sport Club yashikilia rekodi ya kipekee, huku habari nyingine ikiandika mechi ya ligi kuu Tanzania bara ambako leo hii Alhamisi KMC kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha Singida majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Mwanaspoti linaandika hadithi mbili moyo msituni, sehemu ya 3 ipo katika ukurasa 21, huku habari nyingine inaandika imeuzwa mechi ya Spurs Man City yazua kizaza, huku habari nyingine inaandika usifungue ukurasa huu wa 12, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kiongozi wa TP Mazembe kutokea kule Lubumbashi, Kongo, na yupo sambamba na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika viongozi wa Mazembe watu wa kujifunza Young Africa. Viongozi wa Mazembe watu wa nchini kuweza kujifunza kwa Dar es Salaam Young Africa, huku Simba Sport Club Dodoma Jiji hapatoshi, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Makipa Matampi Diarra wakimbiza tuzo. Makipa Matampi Diarra wakimbiza tuzo za golikipa bora msimu huu wa mwaka 2023-24, huku Young Africa EF waanza kutambia na CRDB, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo.
Kuna habari picha hapo ikionyesha Haaland mchezaji wa Man City, na habari hii inaandika nyota wa Mazembe tua Yanga Afrika, nyota wa Mazembe tua Yanga Afrika. Yupo pia beki wa Lupopo Engineer Hersi akamilisha dili la kupokea ugeni, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba yakomaa kumnasa Tichae, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba wakijiandaa na mchezo wa Dodoma Jiji, na habari inaandika Simba iendelea na tizi la kuwawinda Dodoma Jiji kesho. Simba iendelea na tizi la kuwawinda Dodoma Jiji kesho, huku Arsenal Man City za winda Brazil Bruno Gomes, huku Liverpool yapewa nafasi kumsajili Thuram, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Sport Club mambo fresh, huku Yanga Afrika wao ni ubingwa tu. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira linaandika Mgunda aingia kambini na faili la Dodoma Jiji. Mgunda aingia kambini na faili la Dodoma Jiji, huku Ahmed Ali akiri kuwa ukubwa wa Simba sio kucheza shirikisho, magoli kuibeba Azam, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Gazeti la Majira linaandika Geita Gold hatarini kushuka daraja, nafasi ya pili mkiani, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili linamuonesha Stephane Aziz Ki kurejea pale katika kikosi cha wananchi Yanga Afrika, na habari hii inaandika si mchezo Aziz Ki kubaki Yanga Afrika, ofa za miminika kila kona, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 9. Huku habari nyingine inaandika tuzo za wanamichezo bora kufanyika Juni 9. Na habari nyingine katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo inaandika FIFA yamteua Arajiga kuchezesha kombe la dunia. FIFA yamteua Arajiga kuchezesha kombe la dunia. Huku habari nyingine naandika Swiatek Gauff kuamua nusu Italy Open, Man City kuweka historia ya ubingwa EPL, Kagame Cup kufanyika Tanzania kuanzia Julai 24, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hii ni bajeti ya uchaguzi, bajeti ya uchaguzi kulinda haki za raia, bajeti ya uchaguzi kulinda haki za raia. Shilingi bilioni 500 zaongezewa katika bajeti mambo ya ndani, kujiweka tayari kwa mambo kadhaa ukiwemo uchaguzi kama ambavyo aliagiza Rais Samia. Wizara ya Masauni atangaza mikakati mipya ya askari mbunge ashukia mamlaka ya ukamataji, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika karibu Ikulu ya Ufaransa, huku habari nyingine ikiandika biashara ya mkaa yafikia shilingi bilioni 69, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika safari ya Profesa Mkundala hadhi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, mstaafu magereza ahofu kikokotoo kumpelekea jela, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni vigogo ndani ya Chadema, na habari hii inaandika matumbo joto uteuzi Chadema, matumbo joto uteuzi Chadema. Uongozi wa chama wasema ukikatwa. Endelea katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ya aliyelala kula hotelini kwa milioni 21 kuachiwa huru, huku CAG afukua shida za utoaji mikopo Zanzibar. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika kamera za akili bandia kufungwa maeneo maalum kunasa uhalifu, huku habari nyingine ikiandika watafiti waanika mbinu 5 za kutokomeza ugonjwa wa malaria, huku habari nyingine ikiandika wanaoomba ajira Polisi waongezewa muda, wasikitishwa na visa vya ubalozi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili linaandika Masauni, tutaendelea kuboresha mifumo ya usalama nchini, huku habari nyingine ikiandika mbunge wa pasipoti ashangazwa na ubaguzi wa Mbowe na Lissu, huku habari nyingine inaandika aliomba bunge bajeti ya shilingi trilioni 1.7 matumizi ya mwaka wa fedha mwaka 2024/25, majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza kufungwa kamera za 6500. Huku habari nyingine inaandika makamanda ya polisi mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya kununuliwa magari, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Bashungwa azishauri taasisi za serikali kuanzisha hati fungani ya kupata fedha. Na habari nyingine naandika madaktari waonya shinikizo la damu kutesa ukubwa watoto chini. Huku habari nyingine naandika uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai mosi 2024. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali ya watuliza wasaka ajira polisi, serikali ya watuliza wasaka ajira polisi yawaongezea siku 5 za kuendelea kutuma maombi kufuatia kadha kwenye mtandao wa internet mara baada ya bunge kuibua hoja kama hiyo. Huku habari nyingine ikiandika wanawake wakubaliana na wanaume kutobeba mimba, huku waziri Masauni ataja vipaumbele 6 2024-25 na tunahitaji malezi ya pamoja kutokomeza ubakaji nchini. Watu milioni 7 wanakabiliwa na uhaba wa chakula Sudani Kusini. ACT yaja na ushauri kuhusu ulinzi wa ziwa Tanganyika. Rais Samia afanya teuzi mbalimbali, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikiweka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Ufaransa yaahidi neema Tanzania, biashara uwekezaji kuimarishwa, kuwezesha maandalizi ya Chani 2027, uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai. Jaji Jacob naye afunguka taasisi za fedha za kopesha trilioni 33, siku 5 zaongezwa maombi ya ajira polisi, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, kuna habari picha hapa ikimuonesha Masauni, na habari hii inaandika Masauni aja na vipaumbele 6 maombi ya mambo ya ndani. Masauni aja na vipaumbele 6 katika mambo ya ndani. Awasilisha bajeti ya trilioni 1.7 majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza kufungwa kamera 6500 zenye teknolojia ya akili minemba kudhibiti uhalifu. Aeleza bunge wizara ya mambo ya ndani itaajiri watumishi 4857 katika mwaka wa fedha 2024/25 ili kuweza kuendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Ajali za barabarani zapoteza watu 1408 waliopoteza maisha ikilinganisha ambapo ni ongezeko la 9% kwa mwaka 2024. Serikali kununua magari 265 ikihusisha magari 107 ya makamanda wa polisi mikoa na wakuu wa polisi na wilaya nchini kote, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Tanzania Uholanzi zajadili fursa za uwekezaji, huku mbunge pasipoti aibua jambo bungeni. Habari hii ipo katika ukurasa 9 gazeti la Machinga. Machinga linaandika ashangazwa na Mbowe Lissu kwa ubaguzi wao dhidi ya Rais Samia, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Huku Nape si kazi ya TCRA kukamata wahalifu na taasisi za serikali za zatakiwa kuweza kuanzisha hati fungani, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga mpaka kufikia hapa, sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kuombe tu kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.